Taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1. Mradi ulipata shilingi milioni 68 na elfu 50 114, ikiwa milioni 58 laki 5 101 ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na malipo ya fundi, na milioni 7 ni kwa ajili ya usimamizi wa ngazi ya mkoa, wilaya, kata na kijiji. Milioni 2 laki 5 na elfu 30 ni kwa ajili ya uibuaji wa miradi. Mchango wa jamii ni milioni 7. Kazi zinafanyika katika mradi huu ni ujenzi wa jengo la nyumba ya walimu 2 in 1 shule msingi Shikizi ya Orpurkel, ikiwa na pande mbili, ikiwa na vyumba viwili vya kulala, sebule, jiko, choo na bafu kwa kila upande. Ujenzi wa nyumba hii utakapokamilika utasaidia katika utoaji wa huduma za elimu kwa walimu, kwani walimu watakuwa karibu sana na eneo la kutolea huduma.
Kwa niaba ya wananchi hawa nichukue nafasi hii kukaribisha wewe katika kata yetu ya Mundarara, kijiji cha Orpurkel. Hapa tulipo ni shule shikizi ya Orpurkel ambapo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan imetupa neema ya madarasa ya kutosha, nyumba za walimu ambapo umekuja kushuhudia hapa katika mazingira haya magumu. Watoto waliokuwa wanaishi katika kijiji hiki wanatembea umbali wa kilomita 12 kutembea na kurudi 12. Kwa awamu hii ya serikali ya awamu ya sita tumepata neema ya kujengewa shule ambapo Mheshimiwa DC pamoja na viongozi wa wilaya wanapambana shule isajiliwe na watoto wapate huduma stahiki.
Kwa hiyo watoto wa kijiji hiki wanatumia mwendo wa kilomita 12 kwenda na kurudi ni kilomita 24 kwa ajili ya kupata elimu. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan imetupatia fedha kwa ajili ya kujenga shule kuanzia na madarasa ya Uviko, baadaye Tasafu na baadaye serikali kuu, ambapo majengo haya sasa yote yakikamilika tutaanza sasa mchakato wa kuisajili shule ili iwe shule rasmi. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita, lakini mafanikio makubwa kwa nyanja ya elimu tunaposherehekea miaka hii 59 ya muungano wetu.
Niwahakikishie shule hii tutaisajili mapema, na watu wa elimu mnanisikia, isije ikafika hapa mwezi wa 10 mnafanya mko kwenye mchakato. Mchakato uanze leo. Hatuwezekani. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa, kaisha timiza wajibu wake, kaleta fedha zote hizi, na huu ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Sasa sisi hatuwezi kufanya uzembe huko. Kwa hiyo mimi nitataka mwezi wa 6 nione usajili wa hii shule hii, tutawasaidia. Na mimi nawaahidi naenda kupambana kutafuta hosteli ya watoto. Afisa elimu huko hapa, rasi yupo hapa, twendeni tukapambane tulete hosteli hapa ili watoto hao wasome. Tunaweza kufika mahali tukasema watoto hawana akili. Si kweli, akili wanazo. Wakija hapa wakatulia, mtaona watoto walivyo na akili hao. Na mwisho wa siku kwenye hii miaka 59 ya muungano, tunataka watoto hawa sasa watoke huko waende kuwa mainjinia huko, wakawe madaktari. Tunapotafuta walimu, tuwe na walimu waliotoka huku Mundalala Orpurkel ambao wanajua mazingira, ambao watatusaidia. Kwa hiyo tumuunge mkono sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kazi kubwa anazofanya za kujenga nchi yetu na katika kudumisha muungano kwa ushirikiano na Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Kwa hiyo kila Mtanzania atimize wajibu wake katika kuimarisha mshikamano wetu, amani yetu, na kila mtu apambanie maendeleo yake na maendeleo ya familia yake na maendeleo ya jamii yetu yote na maendeleo ya nchi yetu.